Mbalimbali katika kaunti ya Lamu wanaendeleza mchakato wa kuelimisha wakazi wa kaunti hiyo kuhusiana na mswada wa marekebisho ya katiba kabla ya kutoa maoni yao kupinga au kuunga mkono ripoti hiyo. Rahma Rashid anaarifu.
La Mpeketoni, kaunti ya Lamu, ambapo hii leo basi viongozi mbalimbali ikiwemo viongozi wa kisiasa, viongozi wa usalama wameweza kukongamana kuwaleta wakazi na vijana pamoja kuelimisha kuhusiana na mchakato mzima wa ripoti ya BBI. Kumbukwe kuwa swala zima la BBI ni mdahalo unaoendelea katika taifa hili, na moja kwa moja basi tuweza tu kuungana na viongozi hawa ambao wanaongozwa na mbunge wa Lamu Magharibi Stanley Muthama, sawa na mwenyekiti wa masuala ya usalama Eliud Kinuthia, pamoja pia na vijana, watuelezee kuhusiana na swala hili.
Katika BBI, na ningelipenda watu wa Lamu wawe makini sana. Katika BBI Lamu haipotezi pesa. Mbali BBI inaelekeza ama inaweka sheria ambayo itatumika sasa na hata baada mpaka itakapofika wakati mwingine ambapo maybe Wakenya wanaweza taka kubadilisha katiba.
Sisi wananchi wa Lamu, kama ikienda iwe hivyo, umeuliza ya kwamba BBI isipopita, kwanza tuko kwa hatari kubwa sana, hatari kubwa sana ya kwamba sisi constituency zetu ni mbili na hazina idadi ya kutosha, ndio tumewekwa kwa kile kipengee cha kukuwa protected constituencies. So hizi constituencies zikiisha, hapa itakuwa kabisa huduma haziwezi kufikia mwananchi. Tutapoteza nafasi kubwa ya kuweza kuwafikia wenzetu walioko Faza mpaka Kiunga mpaka kule Mkomani na Milimani, na pia wale pia wako hapa Mpeketoni mpaka huko chini karibu Kipini na Tana River. Kwa hivyo hilo ni moja, itakuwa hatari kubwa sana, na ndio sisi lazima tuiunge mkono, tufanye nafasi yetu mpaka ipite.
Na kwa hakika leo kupitia kwa masomo ya leo, na nitaendelea bado kuisoma na kuielewa zaidi ili tuweze kuhakikisha kwamba katika ile uamuzi nitachukua wa BBI, ninachukua uamuzi ambao uko informed.
Nimeona imezungumzia mambo ya LAPSSET ambao sisi ni watu wa kwanza kubenefit na mradi wa LAPSSET. Umefaidisha watu wengi na tunatarajia utakuja na mambo mengi zaidi. So sioni sababu kwa vijana sisi kuupinga.
Kusema kweli, vijana wengi wanapinga BBI kwa sababu haijaisoma. Na ninaamini wakisoma wao wenyewe, wakijisomea, wakielewa vizuri, na kama hizi forum pia, naomba mheshimiwa, hizi forum ziendelee kama vile umeomba pana viongozi wengine, ili watu waende wakielimika.
Ni kama tulivyoweza tu kusikia kutoka kwa baadhi ya vijana hawa pamoja na viongozi kuhusiana na suala hili la BBI, kwani vijana wamehimiza viongozi zaidi kuenda mashinani kuelimisha wakazi zaidi. Kumbuka kuwa vijana wengi tu ama watu wengi wale ambao wanapinga ripoti ya BBI naaminika kwamba bado hawajaisoma ripoti hii, huku viongozi hao wakipigia upatu wakazi kuiunga mkono ripoti hii wakiitaja kuwa na manufaa makubwa katika kaunti ya Lamu. Kwako studio.